Yes, bwana mtazamaji na mfuatiliaji wa channel za michezo, tupo na Onana Mchongo leo hii kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kwanza mambo vipi?
Mambo poa. Kwa majina anaitwa Onana wa Tanga nambari 1. Yeah, mzima upo.
Mzima upo? Mbona kinyonge ndugu yangu?
Na sio kinyonge, sio kinyonge. Hapa vibe ulipo kama lote. Ni hapo baadaye hapo kitaeleweka hapo ndani.
Vipi leo ukitazama dabi ambayo kidogo rekodi kwako wewe sio nzuri kama ambavyo watani zako wa jadi wanatamba kwamba wenyewe leo wanaenda kuandika tena historia kukufunga mara 4 mfululizo. Wewe kipi ambacho kinakupa jeuri kwamba leo unaibuka na ushindi?
Historia yao tunataka tuiue leo. Leo hii historia yao tunataka iwe mwisho. Leo tunaenda kumpiga Yanga hapo ndani. Tunaenda kumpiga kichapo cha adabu. Ubaya ubwela leo tutamuonyeshea hapo ndani leo. Naamini leo ushindi tutaupata.
Lakini wewe unaingia kama mnyonge kwenye hii mechi.
Singii kama mnyonge kwa sababu najiamini kikosi ninacho. Kwa hiyo nishasajili. Walitupiga 1-0, lakini tulikuwa kikosi chetu bado kilikuwa hakijaungana vizuri. Lakini sasa hivi tuko vizuri, tumeungana, naamini kwamba leo mtani atakufa.
Mtani?
Atakufa hapa.
Goli ngapi leo unaziona?
Atakufa goli 2-1. Goli 2-1.
2-1, dakika 90 zinamalizika.
Yeah.
Vipi kauli ya Ateba wewe kama shabiki wa Simba uliichukuliaje kwamba leo lazima afunge lakini pia Simba lazima mshinde?
Ateba kauli yake ni nzuri kwa sababu amewaambia vile ili wamkabe yeye. Kwa hiyo wasitegemee kwamba waweza wakamkamia yeye kwamba wamnani kwamba asifunge, kumbe sio anayefunga. Anaweza akafunga mtu mwingine tofauti kabisa. Kwa hiyo ni mtego. Ule ni mtego ule.
Mtego. Lakini mbona kama Yanga washaungamua mapema sana?
Ule mtego ni hapo baadaye kitaeleweka hapo ndani kwenye nyasi. Ule ni mtego ule. Kwa hiyo wasije wakamkalili sana. Wakamkalili sana kwamba wamchunge kwamba asije akafunga. Ule ni mtego.
Unaona wapi msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara endapo leo hii ukapata matokeo lakini pia endapo leo hii ukapoteza mchezo?
Leo mchezo mimi leo cha kuomba Mungu kwamba leo tusipoteze, kwa sababu tukipoteza leo basi ndio tunakuwa na mashaka mashaka, lakini naamini leo tutashinda kwa ushindi mzito.
Lakini kikosi chako kinaonekana kama kina wachezaji wengi ambao sio wazoefu wa dabi. Wao kule wana wachezaji wengi ambao kwenye matokeo yote ya 5-1 lakini pia matokeo ya 2-1, ya 1-0 ndio ambao walicheza. Wewe una wachezaji wengi ambao ni wapya.
Ni kweli na wachezaji wapya, mwenzangu yeye wachezaji wake sio wapya kama mimi, lakini naamini kwamba wachezaji wangu ambao washapangwa kwenye dabi hii kwamba watatuletea ushindi. Mpira leo utapigwa, mpira mzuri, mpira biriani. Naamini kwamba pia hata waliopangwa sio wabaya, kwa sababu washacheza mechi za nyuma tumewaona. Kwa hiyo tunategemea mazuri kutoka kwao kwamba hawatotuangusha mashabiki.
Ukitazama mpaka sasa hivi majira ya saa 6 inaenda hii shamra shamra za uwanjani, lakini pia watu ambao wameweza kujitokeza hapa, unaona full house ikienda kutokea leo kwenye uwanja wa Mkapa.
Itatokea bado mapema, watu bado wanaingia. Watu wanaingia bado, tumeona kama kule watu washapanga foleni wanaingia ndani. Kwa hiyo nina imani kwamba leo uwanja utajaa, tutaangalia mpira mzuri, burudani nzuri. Yeah.
Vipi endapo mkipoteza mchezo huwa mnamlaumu sana Mangungu, endapo mkipata matokeo huwa mnampongeza Mo. Leo nani alaumiwe, lakini pia nani apongezwe endapo mtapata matokeo, lakini pia endapo mtapoteza mchezo?
Kama tutakuja poteza mchezo hakuna nani alaumiwe, lakini hatutomlaumu mtu yoyote kwa sababu wachezaji washasajiliwa ambao tuliowapenda ni wazuri, vijana ambao wana mikimbio. Kwa hiyo hakuna ambaye atalaumiwa hilo.
Kwa kumaliza, kikosi gani ambacho pengine unatamani kuweza kukiona kikianza leo?
Mimi kikosi ni kile kile tu ambacho aanze mwalimu apange kikosi chake anachokijua, Jean Charles Ahoua, Ateba, wale ambao wana uzoefu wa hali ya juu awapange tu pale, naamini kwamba mpira utachezeka vizuri.
Shukrani.
Asante sana.